Okay, mpenzi mtazamaji wa Online TV, karibu sana katika shule ya Iguno Sekondari, ikiwa ni mahafali ya kidato cha sita ambayo inafanyika hapa Iguno Sekondari. Tumebahatika kutembelea maeneo haya sasa kukutana na mkuu wa shule wa Iguno Sekondari, na tumependa kuweza kujua kwanza kabisa historia fupi ya Iguno Sekondari. Shikamoo mkuu wa shule.
Marahaba mtangazaji.
Asante sana. Sisi ni Online TV, tumekuja kutembelea shule yako na kuweza kujua historia fupi kwanza ya Iguno Sekondari. Karibu sana kutuelezea hiyo historia.
Asante sana mtangazaji. Kwanza kwa jina naitwa Wilson Karobora Mkembe, mkuu wa shule wa Iguno Sekondari. Takriban ya miezi mitatu sasa tangu nimewasili shuleni. Historia fupi ya shule hii. Shule hii imeanzishwa mwaka 2000 ikiwa na kidato cha kwanza hadi cha nne. Kwa upande wa wahitimu tunaoaga leo, ilianzishwa mwaka 2016 kwa kidato cha 5 na 6. Na wahitimu tunaoaga leo wakati wanaanza masomo yao walikuwa 128. Wavulana wakiwa 78 na wasichana wakiwa 50. Lakini wanapohitimu leo wako 109, wasichana wakiwa 39 na wavulana wakiwa 70. Wanaopungua kwenye idadi ya 128 ni kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kuhama toka shule ya Iguno Sekondari kwenda shule zingine. Kwa ufupi, wahitimu wanaomaliza leo kitaaluma wanafanya vizuri katika mitihani ambayo wamefanya huko kipindi cha nyuma, ikiwemo mitihani ya moko mkoa. Ufaulu wao ni 100%, maana yake ni kuanzia daraja la kwanza hadi daraja la tatu.
Asante, asante sana mkuu wa shule. Manake inaonyesha kabisa shule hii inafanya vizuri kwa kidato cha tano na cha sita. Unaweza ukatuambia progress yake ya kitaaluma, je, inapanda na kushuka au inapanda tu katika milolongo yote hiyo ya miaka yote toka 2016 na sasa 2022?
Kitaaluma inapanda, japokuwa ufaulu tangu waanze kuhitimu ufaulu ni 100%, lakini kimadaraja, daraja la kwanza, daraja la pili wanaongezeka kila mwaka na kupungua idadi ya wanafunzi wanaopata daraja la tatu kila mwaka. Na
Asante, asante sana mkuu wa shule. Unaweza ukatuelezea nini siri hasa ya mafanikio ya kupanda kwa taaluma hasa kwa kidato cha tano cha sita, kwa sababu tumeona katika maelezo yako inaonekana kabisa kwamba vijana wanafanya vizuri miaka yote. Nini siri hasa ya mafanikio haya?
siri kubwa ni kwanza jitihada za walimu ambao wanafundisha madarasa hayo. Kwanza ni walimu ambao ni mahiri, lakini la pili wanamaliza mada zao mapema na kuanza kufanya marudio mara kwa mara, mitihani mingi. Lakini pia wanafunzi wenyewe jitihada binafsi na usimamizi wa karibu wa walimu wao, hasa pia walimu wa mabweni.
Asante sana. Bado tupo na mkuu wa shule wa Iguno Sekondari hapa, na kama ambavyo tumekwisha sikia kwamba shule hii inafanya vizuri toka ianzishwe kidato cha tano mpaka cha sita. Na sasa tunakwenda sasa kuona nini ushauri hasa kwa kidato cha sita ambao sasa muda wao sasa umemalizika na hivi karibuni wataingia kufanya mtihani wao wa kidato cha sita. Nini hasa ushauri wako wewe kama mkuu wa shule kwa kidato cha sita?
Ushauri wangu kwa vijana wanaoondoka au wanaohitimu, kwanza kipindi cha mitihani wahakikishe maarifa waliofundishwa na walimu wao kuyafanyia kazi vizuri katika mitihani yao ili waweze kufaulu vizuri. Lakini pia huko waendako wakazingatie sheria za nchi katika mazingira yoyote, wawepo uraiani au Pia watakaokuwa katika elimu ya juu wakazingatia taratibu za maeneo yao watakayokuwa wanaishi baada ya maisha yao ya shule ya sekondari. Lakini pia kwa wanaobaki sasa, nitoe rai kwamba waige yaliyo mema kwa wenzao wanaoondoka, na pia wasome kwa bidii ili kuinua taaluma zaidi ya shule ya sekondari Iguguno ambayo ndio shule pekee katika wilaya ya Mkalama.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji wa Online TV, tayari umeshakwisha kumsikia mkuu wa shule pamoja na kuelezea historia fupi ya shule ya sekondari Iguguno, taaluma pamoja na wosia kwa wote wanafunzi wote hasa ambao wanatoka sasa ambao wanahitimu, lakini vile vile na wale ambao bado wanabaki hapa Iguguno Sekondari. Tumekwisha kupata madini mazuri kutoka kwa mkuu wetu wa shule. Karibu sana na tuwatakie maisha mema kidato cha sita, na tunasema kwamba karibuni katika sherehe hii ya kidato cha sita 2022, ikiwa ni mahafali ya 5 toka shule hii kuanzishwa. Asante sana.